In October of last year, we had a fatal accident in Uganda where two buses collided and we lost over 40 people. Some stats put it even up to 60 something. And I remember making a video because I looked at the statistics of people we lost in road accidents in 2024. It was about 5,100 and something. I did the math, divide by 365 days, and on average in Uganda, we lose 14 people due to road accidents. That accident was so fatal, I was so moved. I went on to read about how many ambulances we have in the country, to search for the emergency line in the country. Nada. So we recently had another accident in Kapchorwa. Kids were traveling for a school trip. 20 kids are dead. 20 kids plus an adult are dead. Ugandans have asked me to talk about it. You know, guys, when I make videos, I get emotional sometimes. That's why I bust out and I scream and I'm so angry. I've grown up on Bombo Road. I cannot forget the sound of tires turning when an accident is happening. I cannot forget what happens when an accident happens, because people are not even coming to save. Ugandans are going to first of all come to steal what the victims have. Before they call a local one chairman, because I've watched a lot of the videos, the parents are so sad because they're like, where are the choppers the ministers used to fly Kampala and back? Even the RDC, Resident District Commissioner, they are all standing there at the site because they can't do nothing. They don't have the means to transport people. They're taking them to hospitals which are understaffed. They don't have the resources to treat people. And Ugandans, we look at things like it's surface level. Should I discuss SGR and how many times we should have constructed it already? We have people going to Kapchorwa, people going to Gulu, people going to Masindi, people going to Luwero. All of them are using that one path, and it's the highway that leads you to Gulu. And what is being done? Have we created an emergency line since then? Have we come up with a transport network for victims of road accidents? Have we put up better signs? The minister went of health to inspect the hospitals and he saw the situation. What has been implemented in this week since he saw the situation? Apart from going to see the situation, which he already knew was the situation. So banange Bannayuganda, this is our own doing. This is our own doing. I am so heartbroken. I'm so sorry for the parents. It's truly heartbreaking. But what breaks my heart more are the solutions we come up with. An accident has happened. Now you suspend school buses. You're not going to fix the roads. You just say, no, these people moving are the problem.
Tumezoea kuongelea what's happening in Kenya, but unakaanga hivi unajiuliza what's happening outside Kenya, probably Africa or somewhere else. So leo nimeona nifanye hii video because machozi ya mzazi mmoja, wakati mzazi mmoja hivi amelia, inakuanga ni kama ni wazazi 100 wamelia. Na right now in Uganda wanaomboleza. Probably some of you hamjaona that news, but it's a trending news, na mimi kwangu imekuwa ikinisumbua akili sana. You know what? Because ikifika ni wewe kukuwa mzazi, haijuangi kabila, haijuangi tribe, haijuangi country. Kukuwa mzazi ni kukuwa mzazi, period. In Uganda kuna shule inaitwa King David Junior School. And that school yesterday 21 student, 20, 29 pupils ama learners waliweza kupoteza maisha yao. Watoto wadogo sana, watoto wadogo wengine grade 6, 5, 4, yani watoto wadogo sana. Pale mtoto mkubwa hata labda ako 14 years. Waliweza kupoteza maisha yao na another, yani like 20 wako hospitalini kupokea matibabu. So these watoto Shule iliorganize, as you all know, shule zikifungwa ama ikielekea ni summer holidays, shule huwa zinaenda hizo trips and all that. Hata mimi mahali watoto wangu wanasomea, they are planning to go on a trip. Shule mingi huenda trip, and in Uganda hii shule inaitwa St. David, wakaenda trip. Kwa hii trip mikosi ikaanza, gari zilikuwa mbili, moja ikaharibika, so ikabidi wale watoto wote wakaingia wakawekanishwa kwa gari moja, because unasikia nikisema watoto 21 walipoteza maisha yao, wengine over 20 wako hospitalini. Unajiuliza, how big was this bus? You know, zilikuwa mbili but moja ikaharibika and ikabidi wote wawekwe kwa gari moja. But hiyo moja yenye waliekwa, from their way back from the trip to school, ndo watoto waweze kupelekwa manyumbani, wale watoto waliweza kupata ajali. Yeah, waliweza kupata ajali, na kwa ile ajali ili claim 20 of the kids immediately. So sad. Na nimewambia hii story inaniumiza sana akili because kuona wale wazazi wakilia mi inaniuma. I don't know kama mumeona hizo trending videos of those parents. It's more like what we saw the last few months pale, last month pale Utumishi Girls, ni kitu kama hiyo. You know? Watoto walikuwa wametoka trip, uliachana na mtoto wako akiwa mzima asubuhi aende trip, anafaa arudi akiwa mzima. You have hope, uko na hopes that my child will come back na anipee stories of how the trip was. But unapigiwa simu unaambiwa, you know what, mtoto wako amefariki. That is the situation many parents are going through pale Uganda. And I feel like news zingine zikifanyika in Africa, tunafaa kuwa na umoja in a way that hata bendera inashushwa nusu Kenya juu ya kesi imefanyika Uganda, ama bendera inafaa kushushwa nusu Uganda na Tanzania juu ya kesi imeteseka in another African country. So utaniuliza kwa nini nimefanya hii video. Very simple. Wewe kama mzazi, as you pray today, hebu ombea hawa wazazi wenye wanaomboleza in Uganda. Hebu ombea hawa watoto wamebaki, because you can imagine how traumatized they are. You can imagine mlikuwa na rafiki yako na umemwona mumepata accident, na kwa ile accident umeamuka ukaona rafiki yako lifeless body imelala pale chini yake, na nyinyi bado ni watoto. Tukiongelea hata kesi ya pale Utumishi, wale wa Utumishi ni wakubwa sana than wale wa Uganda. So you can imagine wale watoto wadogo wakiwitness such moments. You can imagine umekuwa in a coma and you woke up in a hospital and now wakipona kitu ya kwanza wanapelekwa shuleni. You can imagine ukifika pale shuleni and unaona picha za marafiki zako pale wote zimewekewa kando R.I.P. Leo tu maombi yoyote utaomba, hebu ombea wale wazazi wamebaki pale Uganda. And can you imagine kuna huyo mzazi amepoteza whole four of her kids. Kuna that mother in King David Junior School. Kuna huyo mzazi amepoteza four kids. Four kids, three girls and one boy. Wote wameenda hivyo in that accident. Can you imagine how that parent is feeling? Can you imagine venye life iko kwa huyo mzazi? Kindly pray for them. Pray for those souls to rest in peace. And by the way, pia wamepoteza driver. Wamepoteza one of the teachers. Nimeona another clip ambapo the principal of that school analia uncontrollably. Principal. Yani principal analia, analia, yani I don't know. And now the Ugandan government had to stop kitu inaitwa trips for kids. Zote zimesimamishwa till further notice. Hakuna trips in Uganda. Trip kitu yenye watoto wote hupenda.
Mungu asaidie wale watoto, Mungu asaidie ile shule, Mungu asaidie wale wazazi. Yaani imekuwa ni kama kilichotokea pale Kyanguli Boys before itwe Kyanguli Memorial, Kyanguli Boys. Venye ilichomeka and now mass grave and all that. Sasa hii ndio itafanyika ya Uganda. You can imagine mumeketi hivi mume display. And by the way, wenye wako hospitalini, some of them wako in critical condition. Nobody knows if they will make out of it alive. And if wengine and if watasurvive, some of them watakuwa na permanent injuries like backbones, like kuvunjika, like watakuwa wameumia. Mungu aiponye Uganda, Mungu aponye Uganda, Mungu aponye roho za wale wazazi, roho za wanafunzi wenye wamebaki, roho za walimu. I wish them well. Mungu asaidie. Mungu aponye roho zao. So sad.